Ulipiga kazi JKT wapi?
Kasongo yeye.
Nikija Mbeya Mafinga.
Ah.
Mbeya?
Mafinga.
Kombania gani?
Mafinga iko Mbeya blaza.
Kombania gani?
Kasongo mbona wewe.
Nakuchosha. Haya, pole. Pole mdogo wangu.
Hii ni video ambayo imetrend sana siku ya leo na inatrend sana mitandaoni, na ni video ambayo inamuonyesha kijana mdogo ambaye amekutwa amevaa sare za jeshi kimakosa, yani kwamba yeye sio askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania, yani JWTZ. Lakini katika mahojiano kama unavyoona kwenye video hapo, alifanyiwa mahojiano mawili matatu, lakini mshikaji bana, kwa maswali machache tu unaweza kugundua kwamba huyu sio askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania, kwa sababu maswali yake pia alikuwa anajibu kitofauti, na kuna vitu vingi, details nyingi sana za kijeshi ambazo yeye alikuwa anaulizwa na hazifahamu. Kwa mfano moja tu ambayo inaweza kukuacha hoi ni swali aliloulizwa kwamba wewe umepiga JKT wapi? Akasema kwamba nimepiga JKT Mbeya Mafinga. Sasa Mbeya Mafinga, hebu jiulize hapo. Bwana, nisiongee sana nisikuchoshe, tucheki video nzima, tutazame story nzima ya kijana ambaye alikuwa akihojiwa huku pia ameweka mikono mfukoni na akiulizwa maswali mengi sana. Yeye anasema kwamba ni mtu wa kitengo private, yuko kwenye system. Yes, tucheki story hapa.
Hivyo. Kachukue simu, sasa nimempigia simu mwenye hii ananipa company jamaa pale Hemeji. Ananitukana msenge msenge.
Sio wako ni nani?
Sasa sio wangu mie, Hashim anaitwa.
Eh.
Ali Hashim wewe.
Hashim. Ana cheo gani?
Ali Hashim ana cheo cha kanali. White. Anatusomea zamu ni officer.
Zamu ya nini?
Zamu ya Rokoi, kipindi ambacho tuko Rokoi ni officer mpaka sasa hivi. Kabla sijatoka nikaja huku.
Ni afisa.
Ni afisa alikuwa afisa anakuja kukagua officer.
Ana cheo gani?
Alikuwa anakuja kukagua pale mambo ya nini.
Ana cheo gani huyo afisa?
Si ndo nani? Anacho gani? Si ndo afisa na
Afisa ana cheo gani kijana?
Legedia.
Afisa ni brigedia.
Aliyekuja alikuwa na CEO wangu.
Hivi mnamsikia maelezo yake?
Hapa tunaweza tukapata majibu kamili kwa sababu huyu wenyewe anaonekana aisha panic tayari.
Hebu sikia. Mshani nani mshani na sababu hawa mimi asikie.
Kwa hiyo hebu sikia, hebu tulia, kaa kwanza pale.
Au umepaniki mdogo wangu?
Tulia kwanza.
Unajua nikwambie kitu?
Hebu uko sehemu salama,
Unaona?
Unajua nikwambie kitu brother?
relax.
Unajua nikwambie kitu?
Eh.
Aliyenipa combat ni askari.
Eh.
Aliyempigia simu huyu akanitukana. Wewe msenge msenge, rudisha vitu vya watu.
Eh.
Msenge, hii combat kwenye simu na namba mwenye hii suruali. Sasa haiwezekani mimi nipe fomu wakati wao hanifahamu. Yaani mtu anambia mimi simfahamu huyo, huyo kakasirika kama ndi.
Eh.
Mimi simfahamu, simjui sasa huyo. Wakati huyu jamani askari, sasa itakuwaje unampa mtu fomu humfahamu?
Sasa kwa nini askari mwenzako aseme kwamba hakufahamu?
Kanipaje? Kwa nini kanipa hii combat anifahamu? Yeye ana makosa moja kisheria. Atanipaje combat anifahamu sasa? Na yeye ni askari. Yaani wewe utoke tu, niazime fomu zako za kazini nataka nivae kesho. Unijui unanipa combat kweli?
Kwa hiyo wewe sasa hivi umetokea wapi?
Nikikutwa nazo mimi ningesema hizi combat
Wewe.
Wewe
kama kweli.
Aya, umetokea wapi sasa hivi?
umetokea wapi?
Nimetokea kambini sasa hivi.
Kambi gani?
Deti kule, detini.
Kunaitwaje?
Detini kunaitwa nani? Inoma. Inoma si Imuna. Madam kibaoni kwa mbele pale.
Haya, Kibaoni kwa mbele kuna Inuma.
Napajua
Kibaoni ni wapi?
kibaoni si makao makuu ya jeshi, mbele kule kuna deti. Ipo kwa ndani.
Eh. Ndeti ya nini ile? Mimi sipajui.
Kitengo
Kitengo gani mdogo wangu? Kitengo gani?
cha system.
Timu ipi mdogo wangu?
System nahisi itakuwa mambo ya network ya.
Network.
Network itakuwa nahisi itakuwa mambo ya network.
Unahisi ndio unapofanyia kazi?
Juzi mimi nimeenda tiketi za tennis zipo.
Wewe una muda gani toka pale umefika?
Kwa kwanza sasa hivi na kama wiki tatu.
Umesema unaitwa nani mdogo wangu?
Samiri Safaru.
Samir Isa Faruk. Naye mdogo wangu. Kula maisha. Una cheo gani vile?
Private.
Ulipiga pasi JKT wapi?
Nikija Mbeya Mafinga.
Ah.
Mbeya?
Mafinga.
Kombania gani?
Mafinga iko Mbeya blaza.
Kombania gani? Nakuchosha. Haya, pole. Pole mdogo wangu.